Online TV.
Watanzania wenzangu, tarehe 19 Machi 2021 Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan alilihutubia taifa. Hii ni baada ya kuapishwa kuwa rais wa sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ikulu Dar es Salaam. Miongoni mwa mengi aliyoyasema na nukuu yafuatayo. Maneno ya Mama Samia kwenye hotuba yake ya tarehe 19 mwezi wa 3. Katika kipindi hiki cha maombolezo, huu ni wakati wa kuzika tofauti zetu na kuwa wamoja kama taifa. Ni wakati wa kufarijiana, kuoneshana upendo, udugu wetu, uzalendo wetu na utanzania wetu. Haya maneno ninayozungumza ni maneno ya Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa rais kabisa, rais kamili. Anasema huu si wakati wa kutazama mbele kwa mashaka, bali ni wakati wa kutazama mbele kwa matumaini na kujiamini. Si wakati wa kutazama yaliyopita, bali ni wakati wa kutazama yajayo. Si wakati wa kunyosheana vidole, bali ni wakati wa kushikana mkono na kusonga mbele. Ni wakati wa kufutana machozi na kufarijiana ili tuweze na tuweke nguvu zetu za pamoja tujenge Tanzania mpya. Mwisho wa kunukuu. Ndugu zangu wa Tanzania, Mama Samia Suluhu alizungumza maneno haya na taifa lilimsikia. Taifa lilimsikia Mama Suluhu akizungumza maneno haya. Mimi kwa niaba ya chama changu cha Chadema nimemwandikia barua Mama Samia Suluhu Hassan Rais, na nimemwandikia rais na mama yetu barua, na pamoja na mambo mengine mengi nimemweleza kuwa maneno yake haya ambayo nimeyanukuu hapa yamegusa mioyo ya wengi wenye hofu ya Mungu, ikiwemo sisi wa Chadema. Hata hivyo, sisi wa Chadema kwa kiwango kikubwa bado mioyo yetu inabubujikwa na damu. Macho yetu bado yanatiririka machozi mara kwa mara kwa tuliopitia na tunayoendelea kupitia. Tumepokea ahadi yake hii kwa tahadhari na mashaka makubwa, kwani tunatambua jinsi uhafidhina na ubinafsi ndani ya CCM na serikali yake unavyoweza kuua dhamira na haiba njema ya wachache miongoni mwao wanaojitambua. Tumemwomba rasmi kukutana naye tuweze kumweleza ni kwa vipi mioyo yetu inavuja damu na ni kwa vipi macho yetu yanatiririka machozi. Hatukusudii kumzingua, nasi hatutegemei kuzinguliwa. Hatuko kwenye biashara ya siasa, bali tunautafuta ufumbuzi utakaotutoa kwenye mkwamo huu na utakaorejesha furaha, haki na ustawi kwa watu wetu wote. Tunategemea kumweleza na kumkabidhi Mheshimiwa Rais mapendekezo kadhaa ya kina ya namna bora ya kuanza ukurasa mpya katika nyanja zote za kiuchumi, kijamii na kisiasa katika azma ya kujenga utengamano wa taifa letu. Kama viongozi na wanasiasa wazoefu, tunatambua rais ana majukumu mazito ya kuipanga serikali yake kipindi hiki. Hata hivyo, tunaamini atatambua vile vile nafasi ya vyama vya upinzani katika kutengeneza mustakabali mwema na mpya wa nchi yetu, tofauti na mtangulizi wake ambaye yeye alifanya exactly the opposite, kujaribu kuviua na kuviteketeza kabisa vyama vya siasa nje ya chama chake. Ndugu zangu, tukumbuke wakati wote kwamba rais wetu ni zao la Chama cha Mapinduzi. Ndicho chama kinachounda serikali na kilichounda serikali tangu nchi yetu ipate uhuru. Kwa muktadha huu, yeye alikuwa mshiriki namba 2 wa utawala wa awamu ya 5. Kwa kupenda au kwa bahati mbaya, hawezi kukwepa ukweli kwa njia yoyote ile kwamba uchafu, mabaya Na madhambi yote yaliyofanywa na serikali hiyo ya awamu ya tano, naye alikuwa ni sehemu yake. Yeye na viongozi wengine waandamizi wa Chama cha Mapinduzi na hata makada wao walipenda kujipongeza kwa sifa nyingi za kipropaganda. Wengine wanasema unajitekenya na kucheka mwenyewe. Wengi walijua wanasema uongo, lakini bado waliweza kujitekenya na kujichekesha wenyewe. Utakwepa vipi uwajibikaji wa pamoja, collective responsibility, katika uongozi wa nchi? Kwa sababu rais wa nchi hayuko peke yake, ana wasaidizi wake. Yeye ni namba 2. Kuna waziri mkuu, kuna wakuu wa mihimili, kuna wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Hawa ni viongozi wakuu. Katika collective responsibility, makundi yote haya ni lazima yakubali kwamba yalishiriki kwa kujua ama kwa kutokujua, kwa kupenda ama kwa kutokupenda, kulifanya taifa letu lilie kwa muda wa miaka 5. Baba wa Taifa, namkumbusha mama yangu, dada yangu Suluhu. Baba wa Taifa alizungumza dhana ya kujisahihisha. Binadamu wote wanafanya makosa. Katika uongozi, Mwalimu alizungumza dhana ya kujisahihisha. Rais Samia atambue kwamba ana nafasi ya kusahihisha makosa makubwa ya mtangulizi wake. Naye namsihi asione aibu kuomba radhi. Alikuwa sehemu ya utawala ule, ana doa, ana uchafu, ana damu za watu. Tunatambua hakuwa mamlaka ya mwisho katika maamuzi, na pengine yawezekana mengine hakuyajua. Lakini sisi tunaamini katika dhana ya collective responsibility, uwajibikaji wa pamoja. Lakini ukiangalia matendo yake na kauli zake tangu ameichukua ofisi zinaashiria nia njema. Hatujui ukweli wake deep down. Asimame aliombe taifa radhi, kwa kuwa sehemu ya uchafu mwingi uliofanywa yeye akiwa msaidizi namba 2 wa rais wa awamu ya 5. Kwa wenzetu wenye culture mpya zilizoendelea, unapoona mwenzako bosi wako anafanya mambo ambayo sio, hukubaliani nayo, the most you could do, you resign. Hatujamuona kiongozi yote akiresign, tunawaona wakilalamika. Kwa hiyo wanamsaidia rais, wanampamba rais, anaumiza watu, watu wanaumizwa, vyombo vinaumiza watu, watu wanafungwa, watu wanapotea, watu wanatekwa. Hawa wako ofisini, they don't step down. Sasa Mama Samia kawa rais kwa mifumo ya kikatiba. Kama amekuwa rais kwa mifumo ya kikatiba na anaongea maneno yale, basi asione aibu kuomba radhi ili asafishe taswira yake, asafishe roho yake. Alitibu taifa, tutamwelewa zaidi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.